Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vya Mwanadamu na Kusudi. Na leo basi ningependa nikukaribishe katika kipindi chetu cha pili au sehemu yetu ya pili, na utakuwa nami basi Dr. Godwin Gunewe. Na leo basi ningependa nijikite kuweza kuzungumzia zaidi neno kusudi, jinsi lilivyotumika au linavyotumika katika nyanja mbalimbali. Kusudi la mwanadamu la kuwepo duniani ni dhana iliyo wazi, sio tu labda katika Biblia ambayo ni katiba ya ufalme, bali hata wasomi wanafalsafa wakubwa maarufu duniani wameizungumzia kwa upana sana neno hili kusudi. Katika sehemu hii ya pili ningependa kuzungumzia kusudi la mwanadamu na jinsi dhana hii ilivyoweza kutumika katika maeneo mbalimbali katika dunia yetu hii. Kwanza kabisa ningependa nianze kuzungumzia ulimwengu wa falsafa au philosophical world. Na ningependa nianze na mwanafalsafa maarufu sana anaitwa Aristotle. Huyu ni mwanafalsafa wa Kigiriki aliyezungumzia kuhusu kusudi la kila mwanadamu katika nadharia yake inayoitwa function argument. Katika hii function argument ipo katika vitabu vyake kadhaa ambavyo vinaitwa Nicomachean Ethics. Aristotle katika nadharia yake hii ya function argument anasema kwamba ili mwanadamu aweze kupata furaha, amani, uzuri, neno uzuri hapa ametumia neno eudaimonia, kwamba ili aweze kupata hiko kitu ni lazima mwanadamu huyo agundue kazi iliyomleta hapa duniani. Hiyo kazi maalum na ya kipekee Aristotle aliita kwa jina la ergon, akimaanisha kwamba kusudi au kuwa vile ambavyo umekusudiwa kuwa. Sasa neno ergon kwa maana ya ndani sana ya Kiingereza manake ni to become someone you au to become yourself, yani kuwa vile ambavyo umekusudiwa kuwa wewe. Kwa hiyo tunaona hapa katika hii function argument Aristotle anazungumzia kwamba huwezi kupata furaha duniani, huwezi kuwa na amani duniani, wala huwezi kuona uzuri duniani kama utagundua hiyo inaitwa ergon au kazi maalum ambayo alikusudiwa kuifanya ili iweze kukupa furaha, iweze kukupa amani, uzuri, au kwa lugha aliyotumia eudaimonia. Kwa unaweza kuona kabisa mwanafalsafa huu anathibitisha kabisa kwamba ni lazima uweze kugundua kusudi ili uweze kupata furaha timilifu hapa duniani. Lakini tunaye mwanafalsafa mwingine anaitwa Immanuel Kant. Mwanafalsafa Immanuel Kant yeye amezungumzia kusudi katika nadharia yake inayoitwa the highest good, yani maana yake ni kitu kizuri kuliko vitu vyote. Sasa katika nadharia yake hii ametumia neno the highest good kwa maana ni kitu kizuri kuliko vitu vyote, akimaanisha kwamba mwanadamu katika vitu vizuri kuliko vyote ni eneo lake la kusudi au eneo lake ambayo amekusudiwa kuwa hapa duniani. Hiyo ndio inakuwa kwake ni highest good, yani kitu kizuri kuliko vitu vyote. Kwa tunaona Immanuel Kant anabainisha kwamba mwanadamu duniani ana kitu kizuri kuliko vyote, yani kazi maalum ambayo amekuja kufanya duniani ambayo ni kusudi. Immanuel Kant anathibitisha kabisa juu ya umuhimu wa mwanadamu kugundua kusudi. Lakini mwanafalsafa mwingine wa tatu anaitwa Thomas Aquinas. Yeye alitoa nadharia yake inayoitwa Beatific Vision, yani maono yenye uzuri. Hasa katika hii Beatific Vision anazungumzia mwanadamu kufikia lengo kuu, ametumia neno highest goal. Mwanadamu ili aweze kufikia lengo la juu au the highest goal kuliko malengo mengine yote, manake ni kusudi lake. Kusudi la mwanadamu ndio the highest goal. Kwa tunaona naye pia anatoa mchango wake mkubwa sana mwanadamu aweze kuona umuhimu wa kugundua kusudi. Lakini naomba nimzungumzie mwanafalsafa mwingine wa mwisho Marekani anaitwa John Dewey. Mwanafalsafa huyu alisisitiza kwamba mwanadamu aache kutafuta elimu kama maandalizi ya kupata ajira au job tunaita, lakini akasema watu watafute elimu ili kuwapa uwezo wa kufanya kile wanachopenda ndani yao. Na akasisitiza kwamba watu wajitahidi kugundua vipawa vya asili, natural talents, akimaanisha kusudi. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mwanadamu ili aweze kufanya kitu ambacho anakipenda ni kile ambacho alichoumbiwa kuwa ndani mwake, ndio anaweza kukifanya kwa urahisi, kwa sababu ndivyo ambao ameumbiwa kuwa hivyo. Kwa unaweza kuona kabisa wanafalsafa hawa wamezungumza kwa upana sana umuhimu wa mwanadamu wa kugundua kusudi ili aweze kupata kile ambacho anapenda na kile ambacho Mungu amemkusudia kufikia. Naomba nizungumzie neno kusudi katika ulimwengu wa Biblia.
Na katika ulimwengu wa Biblia neno kusudi limezungumziwa kwa upana sana na limetumia maneno kadhaa. Neno la kwanza lililotumika kumaanisha kusudi katika Biblia limetumika neno ergon, neno lile lile ambalo alilitumia pia Aristotle. Neno hili la Kigiriki ergon alilotumia Aristotle lina maana ya kuwa vile ambavyo umekusudiwa kuwa, na limetumika sana katika Biblia ya Agano Jipya kwa sababu Biblia ya Agano Jipya imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki, ndio maana neno hili ergon, neno la Kigiriki limetumika. Na ninaomba basi nikupe maandiko kadhaa kwa lugha ya asili ili tuweze kupata hilo neno likiwa na maana ya kusudi. Ukisoma Waefeso 4:11 kwenda mpaka Waefeso 4:12 inaonyesha kuna kundi la watu liliandaliwa kulingana na wanatheolojia na watu mbalimbali wanasema yako makundi ya watu watano, lakini Biblia ya Kigiriki imezungumza kwamba ni nafasi au makundi ya watu wanne tu. Naomba nisome Biblia ya Kigiriki Waefeso 4:11 alafu ni tafsiri. Amesema kai autos edoken tos men apostolos. Amesema hivi, ameweka kundi fulani la kwanza wapate nafasi ya kuwa mitume apostolos. Anasema tos de prophetas, anasema na kundi lingine wawe manabii. Tos de evangelistas, na kundi lingine wawe wainjilisti. Akasema tos de poimenas kai didaskalas, na kundi lingine la mwisho la nne liwe la watu ambao wana nafasi ya uchungaji na ualimu. Yani poimenas kai didaskalas ni kitu kimoja, pastor teacher, mchungaji na mwalimu ni kundi moja kulingana na lugha ya asili ya Kigiriki. Kwa hiyo kulingana na tafsiri ya Biblia ya asili, yani Biblia ya Kigiriki, kuna makundi manne ambayo makundi haya yametengwa kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Kazi hiyo ni kazi gani? Inaendelea pale katika Waefeso 12:4-12. Naomba ni tafsiri tena kwa lugha ya Kigiriki. Anasema hivi, proston katatismon ton hagion eis elgon diakonias. Anasema proston manake kwa kusudi, kwa lengo la, katatismon manake ni complete furnishing, yani kwa kusudi la kumwandaa, kumtengeneza, kumpika mtu au kumwandaa mtu fulani, ambao hapa ametumia neno ton hagion. Hagion sio kwa maana ya watakatifu au saints, lakini wametumia neno watu wasio na lawama, blameless people. Ni watu walio katika ufalme wa Mungu ambao hawana lawama, wanaandaliwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Imetumika neno ergon diakonias. Ergon diakonias maanake ni serving purpose, yani kutumikia kusudi. Neno ergon ni kusudi, kuwa vile ambavyo ulivyokusudia kuwa, na diakonias maanake ni kusave. Kwa hiyo hao watu kwa Biblia ya asili ya Kigiriki wameandaliwa, kazi yao maalum ni kuandaa hao watu wasio na lawama ili waweze kutumikia ergon, waweze kusave ergon. Inaitwa ergon diakonias, maanake watumikie kusudi. Neno ergon ni kusudi. Kwa hiyo unaweza kuona neno ergon limetumika katika hilo eneo. Neno lingine ambalo limetumika kumaanisha kusudi kwenye Biblia linaitwa ergois agathois au good works. Kwa Kiswahili tunaita kazi njema. Biblia ya Kiswahili ya Chama cha Biblia ina tafsiri ambayo sio sahihi kwa nyakati zetu, kwa sababu wenyewe wametumia neno matendo mema ambayo inaweza ikamchanganya mtu kutoelewa, lakini hapa maana halisi ni kazi njema, yani ergois agathois ni good works. Na ergois agathois ni maneno ya Kigiriki ambayo neno ergois ni kisifa cha neno ergon, na agathois kwa maana halisi sio njema au good, ila maana halisi ni kazi iliyo sahihi, kwa sababu kazi inaweza kuwa nzuri njema, lakini ikawa si kazi sahihi kwako, yani sio kazi iliyokusudiwa. Kwa mfano, unamwagiza kijana fulani kwamba naomba nenda nyumbani kwangu, nenda kalime, kasafishe nyumba, ulime majani yote, uyatoe yale majani na usafishe kabisa nje ya nyumba yote. Lakini kijana huyu akaenda akadeki sebule yote na akadeki vizuri sana. Kimsingi ni kwamba kijana huyu anakuwa amefanya kazi nzuri, lakini sio sahihi. Kwa hiyo kazi ile uliotumwa kufanya, uliodisainiwa kufanya, ndio kazi sahihi. Lakini ukifanya kazi nje ile, hata kama ikiwa nzuri kiasi gani, inaweza kuwa kazi njema, lakini kazi isiyo sahihi. Kwa hiyo hapa katika ergois agathois au kazi njema, hainamaanisha kwamba ni kazi iliyo sahihi. Neno ergois agathois limetumika maeneo mengi sana katika Biblia ya Kiyunani au na Biblia pia za Kiingereza. Ukisoma ile Waefeso 2:10 inasema, for we are his workmanship created in Christ Jesus for good works.
Unaona limetumika neno good works, which God prepared beforehand so that we will walk in them. Kwa hiyo kuna kazi njema zimeandaliwa hapa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili mwanadamu atembee katika hizo kazi, maanake amedisainiwa ndani yake kufanya hiyo kazi. Inaitwa ergois agathois. Lakini pia kwa lugha ya Kigiriki wa Efeso 2:10 inasema autoi gar esmen poiema tisthentes en Christo ios epi ergois agathois. Wametumia neno ergois agathois kwa maana ya kazi njema. Ukisoma kwa Kiswahili wa Efeso 2:10, kwa maana sisi tu kazi ya mikono yake, tuliumbwa ndani au katika Kristo Yesu kwa ajili ya kazi njema au kazi sahihi ambazo Mungu aliziandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tutembee kwenye hizo kazi. Kwa ndio maana hapa kila mwanadamu ana kitu kinachoitwa ergon agathon. Neno ergon agathon ni kazi njema ikiwa na maana ya umoja. Mkiwa wengi tunaitwa ergois agathois kwa Kigiriki, maana yake ni kazi njema nyingi, maana kila mmoja anapata moja moja, lakini kila mwanadamu lazima awe na ergon agathon. Lakini pia ukisoma Wafilipi 1:6, Biblia ya Kiswahili inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ergon agathon mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kuna kazi njema ambayo Mungu mwenyewe ndiye alitengeneza ndani yako ili uifanye. Yule aliyeitengeneza ni lazima aikamilishe, kwa sababu ndani imeumbwa kukamilika. Wewe unapoifanya, maana tayari ishatengenezwa na kukamilika ndani yako. Kwa hiyo maana ni kazi ambayo unatembea nayo. Kwa Kiingereza Wafilipi 1:6 anasema, for I am confident of this very thing that he who began a good work, I mean ergon agathon, in you will perfect it until the day of Christ Jesus. Maanake hiyo kazi njema ni lazima huyo aliyeingiza ndani yako ataikamilisha. Sasa neno la Kigiriki ergon agathon ni umoja, lakini unaposema wingi kazi njema unasema ergois agathois, lakini ukisema kazi njema kwa maana ya umoja ni ergon agathon. Sasa Mungu ameweka ndani ya kila mwanadamu ergon agathon. Kwa hiyo ergon agathon ni kazi ambayo Mungu ameikamilisha na kuiweka ndani ya mwanadamu tayari, na mwanadamu anachotakiwa ni kutembea kwenye hiyo kazi. Ni sawa tu na simu. Simu haiji kufanya kazi yake, inakuja kufanya kazi iliyodisainiwa kufanya. Ndio maana simu yenyewe haifanyi chochote, yenyewe ndani yake tayari imeshakuwa programmed kufanya hiyo kazi ya mawasiliano. Na ndivyo ambavyo mwanadamu anapokuja duniani tayari ameshakuwa programmed, amekuwa tayari ametengenezewa mfumo wa kufanya kile ambacho tayari mtengenezaji alimtengeneza. Kwa hiyo ni lazima hilo watu walielewe kwa upana sana ili waweze kuweza kufanya maisha yao ina tija. Lakini neno lingine ambalo limetumika kumaanisha kusudi kwenye Biblia linaitwa dynamin. Dynamin kwa lugha ya Kiswahili wametumia neno nguvu, lakini kwa Kiingereza wametumia the power, yani nguvu fulani. Sasa ukisoma Waefeso 3:20, Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maanake kuna mambo ambayo yenyewe hayahitaji maombi, hayahitaji mtu kupata idea, lakini yenyewe ni according, yanategemea sana, kuna nguvu fulani iko ndani mwako. Ukisoma Waefeso 3:20 kwa lugha ya Kiingereza anasema hivi, now to him who is able to do far more abundantly. Mungu ambaye anaweza kufanya vitu ambavyo ni far more abundantly, yani vitu vyenye utele vizito zaidi. Anasema beyond all that we ask or we think. Vitu hivi ni zaidi ya kuomba kwetu, ni zaidi ya kufikiria kwetu, kwa sababu vyenyewe havitegemei kufikiri kwako, havitegemei kuomba kwako, bali vinategemea nini? Anasema according to, manake vyenyewe vinatokea kulingana au kutegemea na according to the power that works within us. Manake kuna nguvu ambayo ikitenda kazi ndani mwetu yenyewe inafanya vitu vikubwa zaidi, zaidi ya vitu vile ambavyo tunavyoweza kuviomba, zaidi ya vile ambavyo vitu tunaweza kuvifikiria au kupata idea kichwani. Hapa inamaanisha nini? Ukienda kwa lugha ya asili ya Kigiriki, neno nguvu imetumika neno dynamin. Neno nguvu au the power iliyotumika kwa Kiingereza, kwa lugha ya asili au Biblia ya asili ya Kigiriki limetumika neno dynamin. Sasa neno dynamin hapa limetumika kama rasilimali. Kuna ndani yako kuna rasilimali inaitwa resource. Neno rasilimali kwa Kigiriki inaitwa dynamico. Ndio maana ukitaka kusema rasilimali watu kwa Kigiriki inaitwa anthropino dynamico. Maana yake dynamin ni rasilimali iliyo ndani mwako. Hii rasilimali ni nini? Ni kipawa, ni kusudi lililo ndani mwako. Sasa hili kusudi lenyewe lina uwezo wa kufanya vitu fulani vya ajabu, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kimekwisha kuwa programmed, hakitegemei mazingira mengine zaidi ya vile kilivyotengenezwa. Hii nguvu au the power kwa Kiingereza au dynamine ambayo imeelezewa kulingana na Waefeso 3:20 ndio pekee yenye uwezo wa kufanya mambo makubwa sana na ya ajabu, na mambo haya hayategemeani na kuomba wala kupata idea ya kuanza. Kwa sababu gani Mungu anasema haya? Ni kwa sababu kitu kikishatengenezwa kufanya kazi fulani huwa hakitegemei kitu kingine ili kufanya kazi hiyo, bali kinachotegemea ni kulingana na jinsi kilivyokuwa programmed kufanya hiyo kazi. Yaani nikupe mfano. Kwa mfano simu, kufanya kazi kwa simu hakutegemei kitu kingine chochote zaidi ya vile ambavyo mtengeneza alivyoiprogram kufanya kazi. Ile program iliyotengenezwa ndani, software zilizowekwa ndani ndio zinazoongoza kufanya simu na ikafanya mawasiliano kwa usahihi zaidi kwa sababu ya vile ilivyotengenezwa kuwa. Kwa hiyo haihitaji tena nguvu nyingine. Ndio maana huhitaji kupanda mpapai alafu ukaanza kuomba mpapai uzae, ukafanya maombi mpapai uzae. Hata usipoomba mpapai utazaa, kwa sababu ndio umetengenezwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hautegemei maombi, hautegemei nguvu nyingine zaidi ya vile kutengenezwa kuwa. Kwa hiyo kusudi la mwanadamu au kipawa kilicho ndani ya mwanadamu hakitegemei maombi. Ufanisi wake au jinsi mafanikio yake ya kipawa kilicho ndani ya mwanadamu au kusudi lile hakutegemei maombi, kwa sababu chenyewe tayari kilishatengenezewa kufanikiwa ndani yake na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kikitembea tu kinatembea kwa sababu kimeprogramiwa kufanywa hivyo au kimedesainiwa kuwa hivyo. Kwa kitatembea kulingana na jinsi ambavyo Muumba amekitengeneza kuwa. Ndio maana anasema hapa maandiko kwamba yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko zaidi ya yale unayoweza kuomba, yale zaidi ya yale ambayo unaweza kuyawaza, kwa sababu yenye hayategemeani, ila inategemea nguvu inayotenda kazi ndani mwako. Hili neno nguvu kwa lugha ya asili imetumika neno dynamine, ikimaanisha kwamba ni kipawa au ni kusudi lililo ndani yako. Ndio maana mafanikio ya mwanadamu yapo katika kile alichoumbiwa kufanya hapa duniani, ambayo ni kusudi na si vinginevyo. Kuna neno lingine pia limetumika kwenye Biblia linaitwa kipawa cha asili. Nazungumzia, nimeongeza neno kipawa cha asili, natural gift, kwa maana kuna watu wanachanganya neno hili. Hasa neno kipawa limetumika sana kwenye Biblia ya Agano la Kale. Pia neno hili wengi linawasumbua sana katika kulielewa kwa usahihi. Sasa neno kipawa ni uwezo maalum na wa kipekee ndani ya mwanadamu, na uwezo huu hauwezi kufanana na mwanadamu yoyote yule kabla na baada. Uwezo huu umewekwa ili kukamilisha kusudi, yani kazi ulioletewa kuifanya hapa duniani. Ndio maana kipawa cha asili kwa lugha nyingine tunaita ndio kusudi lako. Sasa watu wanachanganya kati ya kipawa cha asili, kusudi, lakini pia na nafasi mbalimbali duniani ambazo tunaita positions. Mtu anaweza kuwa katika nafasi au position ya uimbaji na akafanya vizuri sana, lakini ikawa katika hiyo nafasi ndani yake hakuna kipawa wala hakuna kusudi la huyo aliye katika hiyo nafasi. Yaani hapa namaanisha kusudi na nafasi fulani katika dunia hii ni vitu tofauti. Nitaelezea hapo baadaye katika masomo yanayofuata. Naomba usikose kufuatilia masomo yanayofuata kwa sababu nitazungumzia tofauti kati ya nafasi na kusudi. Naomba tusome katika ile Mithali 17:8. Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Hapa nazungumzia vile ulivyodisainiwa kuwa mwanadamu. Kile kipawa ni kama kitu cha thamani, yani kama vile precious gems, ni kama madini ya thamani ambayo ndani yako wewe uliye nacho, kwa sababu kila utakapofanya, kila vyovyote utakapofanya lazima ufanikiwe. Mafanikio huwa hayagomi kwenye kipawa, kwenye kusudi, huwa hayawezi kugoma kwa sababu ndivyo umedisainiwa kuwa. Baadhi ya Biblia za Kiingereza zimekosea tafsiri ya neno lililotumika katika Mithali 17:8. Kwa mfano, Biblia ya Kiswahili imetumia neno kipawa, lakini Biblia ya Kiingereza kama New American Standard Bible pamoja na English Standard Version wametumia neno bribe, wakimaanisha kwamba a bribe is like a magic stone in the eyes of the one who gives it. Wherever it turns, he prospers. Kwa dhana halisi hapa neno bribe halitakiwi kuwepo kwa sababu bribe au rushwa haiwezi kukufanya uweze kufanikiwa kila unapogeuka. Sasa ukienda lakini kwenye Biblia asili ya Kiebrania imetumia neno sahihi ambalo Biblia ya Kiswahili imelitumia pia, inaitwa haswad. Neno haswad, neno la Kiebrania lina maana mbili. Maana ya kwanza ni rushwa, maana ya pili ni kipawa kama zawadi. Sasa wao wakachukua neno la rushwa baada ya kuchukua neno linalohitajika kuwepo hapa kama kipawa au kama zawadi. Kwa Kwa hiyo kipawa au kusudi ndio kinachomfanya mtu kufanikiwa. Vyovyote vile atakavyofanya lazima afanikiwe, kwa sababu ndio amedesigniwa. Kwa sababu mtu anapotengeneza kitu, anapodesign kitu, amedesign mafanikio ya ile kazi ndani ya hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana kipawa au kusudi ulioumbiwa kufanya duniani haliwezi kukuangusha, kwa sababu ndio ambavyo umedesigniwa kufanya. Kwa Wakristo lazima waelewe kwamba kipawa cha asili au kusudi ni tofauti na karama za rohoni. Hapa naomba nizungumze kwa haraka tu. Kusudi au kipawa cha asili huwa ni moja tu ndani ya mtu. Kila mwanadamu ana kusudi moja na kipawa moja na kazi maalum moja. Nitaeleza hapo mbele. Lakini karama za roho mtu anaweza kuwa nazo nyingi, zaidi ya moja, zaidi ya mbili, tatu, kulingana na jinsi ambavyo anavyozihitaji. Lakini pia kusudi au kipawa mara zote huwa unazaliwa nacho. Karama unaziomba tu, na pia karama unazichochea, usipozichochea zinaondoka. Lakini kusudi au kipawa huwa hata usipolitumikia lenyewe linaendelea kuwepo ndani ya maisha yako yote. Lenyewe huwa linakuwa caged, yani linakuwa limepigwa tu selo au limefungwa tu kwa wakati huo, lakini likiamshwa linaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo karama ni kitu tofauti. Karama ni unazipata tu kwa wale walio raia wa ufalme, ndio wanapata hizi karama, wanaziomba kwa Roho Mtakatifu. Lakini kusudi ambacho kila mwanadamu lazima awe nalo na anazaliwa nalo. Kazi ya kuziomba hizi karama za Roho Mtakatifu ni ili zikusaidie kukamilisha kusudi lako au kazi maalum iliyokuleta hapa duniani. Ni uwezesho maalum unaokusaidia kukamilisha kazi maalum ambayo ni kusudi. Ingawa Wakristo wengi wanaelewa vibaya na wanazitumia vibaya, wamezielewa vibaya namna ya kuziomba hizi karama. Kwa hiyo unaziomba karama kulingana na kusudi lako. Yaani kama kusudi lako liko ni hili, umeshagundua kusudi, ndio unaomba karama kulingana na kusudi lako. Yaani zile karama zikusaidie kusudi lako fulani. Kwa mfano mimi baada ya kugundua kusudi langu nikaanza, kusudi langu linahitaji hekima, nikaomba karama ya hekima. Kusudi langu linahitaji roho ya maarifa. Kwa hiyo nikaanza kuomba sasa roho ya maarifa kulingana na kusudi ambalo Mungu ameniumbia kwalo. Huu ni mfululizo wa vipindi vya Mwanadamu na Kusudi, na hiki ni kipindi cha pili ambapo tumezungumzia neno kusudi, jinsi linavyotumika katika nyanja mbalimbali. Nina imani kabisa kwamba mpaka sasa una kiu na wewe ya kujua kusudi lako hapa duniani kama mwanadamu, na kushauri usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vinavyokuja. Naitwa Dr. Godwin Gunewe.